Yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa Kinondoni, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Tarimba Abbas anauliza, je, nini kauli ya serikali juu ya bima za afya kwa watoto? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa jimbo la Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali kuhusu bima ya afya kwa watoto ni kuwaomba Watanzania wote, viongozi wote, kisiasa, kidini na kimila, kuwa suluhu pekee ni sisi wote kuungana na serikali katika kuhamasisha umma kujiunga na bima ya afya kwa wote pale utekelezaji utakapoanza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, tunafahamu kwamba taifa hili miaka yote imekuwa na haja ya kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho. Na katika kujenga taifa bora la kesho, maana yake ni kwamba watoto wetu wawe na afya bora kutokana na uwepo wa mfumo mzuri. Serikali haioni umuhimu wa kuwa na mfumo ambao utasaidia watoto wetu kuendelea kutunzwa afya zao badala ya kukaa na kusubiri mpaka bima ya afya kwa wote iweze ikaanza kufanya kazi. Swali langu la pili, kwa kutokuwa na mfumo sahihi kwa ajili ya watoto na afya zao, hatuoni kwamba tunafifilisha, tunapunguza ari ya taifa hili kujenga vizuri watoto wetu kwa minajili ya kuwa citizen bora wa taifa la kesho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba kuna mifumo. Kuna mifumo tena mizuri. Ndio maana jana umemuona Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekwenda pale Benjamin Mkapa na umeona watoto ambao ni maskini kabisa ambao wasingeweza kulipa zaidi ya milioni 50 ambazo zilihitajika kwa ajili ya kutibu sickle cell, wametibiwa bure na wamepona, na mpaka mwaka huu zaidi ya 20 rais wetu ametoa fedha, watatibiwa na watarudi kwenye familia yao. Lakini kwenye nchi hii kuna watoto milioni 31, milioni 1.5 wako kwenye mfumo wa bima wa sasa, milioni 30.7 wako kwenye mifumo mingine, kwa maana wanatibiwa kwenye mifumo mingine iliyoko kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuna mifumo haikosi changamoto, lakini hizo changamoto tunaendelea kukabiliana, kama mimi na wewe tunakabiliana nazo kwa sababu zinatokea kila wakati, lakini tunakabiliana, lakini tukikubaliana wote kwa pamoja tuende kwenye ishu ya bima ya afya kwa wote. Hizi changamoto ambazo ndogo ndogo ambazo tunakutana nazo leo tutaenda kutatua kwa pamoja, Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tunaenda Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 57 lipatiwe majibu ya serikali.
Ili wananchi waweze kumudu kununua. Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inaielekeza serikali kuchukua hatua madhubuti za kufanikisha matumizi ya nishati safi na vifaa sahihi vya kupikia. Kwa sasa, serikali inakamilisha kuandaa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2033. Hivyo, Serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali kutatua vikwazo vinavyokwamisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kupunguza gharama za upatikanaji wa nishati safi, vifaa na majiko sanifu ya kupikia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi.